Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Uncle Shamte. Uncle Shamte bwana, yeye anaenda tofauti na upepo ambavyo unaenda. Uncle Shamte huyu kama tunavyofahamu kabisa, huyu Uncle Shamte tukubali tukatae ni timu Zari bwana. Kwani tufichefiche mambo?
Inaonekana unajua Uncle Shamte sawa?
Kwani tufichefiche mambo?
Hata mimi nikikaa nafikiria sana kwamba yani ujio wa Tanasha ni kama vile yeye sawa kaupokea kwa sababu kaja kwenye familia, lakini inaonekana huyu hapa yani hata zile posti nyingi nyingi kama hivyo na post kama hivyo kama Insta story mengi ya nanili ya Zari manini, yani kuhusiana na Zari the Boss Lady, lakini kwa huyu hapa hivi unaona yuko tofauti.
Haukubali. Hatuzioni maujumbe nini.
Kwa maana yake yeye
Alafu huyu alafu hata katoto kanali ka NJ aga kastuki sana eti yes, sijui amekuja wewe sijui mama Dangote, chunga sana mimi nitamtandika huyu nani.
ka NJ Yani Huyu akija Nila ni sijui nitamtoa nyongo, sijui ni nini.
Lakini kwa NJ hamna. Kwa hiyo hii inaonekana timu Zari huyu.
Kwa hiyo huyu ni timu Zari kabisa moja kwa moja. Yani ni
So hata kipindi kama kuja Zari, yani mimi sitaki kuingilia mahusiano na watu, lakini tukubali tukatae, kuna jambo Mungu kawaandalia Zari na Diamond.
Yeah.
Unajua ni kwa sababu gani?
Okay.
Kwa sababu nali Uncle Shamte na Zari wana ukaribu sana.
Wana ushikaji yani.
Alafu naambiwa hata kipindi kile Zari amepiga block familia yote, Uncle Shamte.
Alibaki. Kwa maana yake yani wanafahamiana. Huenda hata pia wanamwonaga anko ni mstaarabu, anko haingilii mambo ya watu, lakini kwa of course ni hivyo. Mimi siwezi nikamlaumu Uncle Shamte kwa sababu hawezi ukapenda kila mtu, ukampenda kila mtu. Huenda pia yeye pia yani katika moyo wake anatamani sana Zari the Boss Lady angekuwa na Mondi, ndio maana aliweza kuandika ile ujumbe ni moyo wake akasema da, lakini sawa Mondi yupo nafanya, lakini mimi nilikuwa napenda sana kama angekuwa na Zari the Boss Lady, ni yeye moyo wake.
Yeah. Ni moyo wake.
Lakini kwa sababu sio hana uwezo
Na hatakiwi kufokewa.
na hana uwezo wa kumweka kulazimisha, inabidi tu apite mle mle tu na yeye kwamba wanachokifanya hawa na mimi acha nifanye, lakini mimi nilikuwa napenda sana kama endapo Zari the Boss Lady angewekewa ndani na Mondi. Ni kama Bahati Kenya anavyosema kwamba natamani ningekuwa Diamond mimi huyu mwanamke nisingemruhusu arudi Kenya, eti arudi kwao.
Kwa Uncle Shamte ni timu ile kabisa atono.
Timu Zari, yani timu, yani huyu hapa anaonekana kabisa yani hajifichi. Yani hajifichi wewe, utafanyaje ndugu yangu? Wewe hajifichi.
Lakini sasa ndio hivyo timu Zari sasa kama sasa hivi wanapitia mateso magumu.
Wanaanza kuahidi watu kupiga mayai vinza. Mambo ya kitoto za kipindi kile sisi tunasoma shule ya msingi, mkofisha na mtu anaweza kumtafutia mayai. Mayai yananuka yale ni hatari. Ushakupigwa AI, alafu ni mkosi mule ni hatari, utanuka hata mwezi mzima.
Serious?
Inabidi ukaoge ukajiweke kwenye tenki la Omo, yani kwa mle mle. Zile nguo tupa kabisa tena unaweza kumevaa. Utiki kupasuka ile yai kwanza ni mkosi mkubwa sana.
Serious?
Ogopa sana. Yale mayai ambayo yameshindwa kutoto.
Kwa Juma Lokole sasa atafanyaje kama akina Uncle Shamte ndo wanapanga hivyo?
Inatakiwa akiwa makini sana. Yaani yale mayai mabaya sana yani. Yaani kupigwa ivinza lile ambayo kuku limeshindwa kutotolewa na kuku lina yale maji maji yale. Ukipigwa likapasukia mkosi mkubwa sana, utapigwa kila siku yani wewe unashangaa tu na upite tu mtaa wa pili kofi unikandamiza mimi.
Hey, kukumbaga na mkosi.
Yaani unaona ni vibaya sana yani mayai vinza yale ni hatari sana. Yaani tumiwa na wachawi yale. Yanatumiwa na wachawi yale kuwanga.
Yanatumiwa chai.
Yale mabaya sana, usiombe. Ni zaidi ya mkosi yani.
Ukapondewa.
Bora si ufanyie nini, yani si bora ufanyie ile sio kupigwa ile yai lile. Sasa Juma Lokole kaa tayari kupokea hayo mazawadi. Ni ya moto sana.
Sasa Uncle Shamte bwana, yeye baada ya kuona kelele zimekuwa nyingi sana mitandaoni, amempost Nillan.
Wanaongea sana au naye anaamua tu kubalance story ili wasichukie. Kwamba wewe hata wewe Uncle Shamte anajitahidi kuwa tofauti na wao. Utaniambia nini Uncle Shamte wakati Zari wewe sana mwambie. Huwezi niambia anko kitu chochote wakati wewe mwenyewe
Au Uncle Shamte aga anarushiwa hata tu dola 100 au tunazali eti.
wakati kipindi kile amekuja Zari na International hata kunikumbuka hamna. Alafu leo unaniambia nikupe. Yaani anko siwezi. Yaani anko hamna.
Kwa sababu ana cha kujitetea.
Na sisi kidogo anapobadilisha mazingira hivi anamposti kwa sababu wengine wanasema Nillan apimwe DNA, yeye anamposti. Ni mtoto wa Diamond.
Kama huyu ni mtoto wa Diamond.
Nillan si nini nini? Anafanya hiki Uncle Shamte ili ni kubalance story na kumfurahisha boss.
Sasa mbona Uncle Shamte ya balance kwa nani?
Kwa NJ, kwa Dylan.
Kwa.
Sasa mnajua aliulizwa mbona mposti Dylan, akasema unajua damu ya Diamond wewe? Kwa maana yake wewe ile naye pia ashagamba sio damu ya Diamond Platnumz.
Ila Tanzania hii.
Pamoto sana. Hii dunia ni yetu, hii dunia ni yetu basi.
Kwa hiyo nasema dunia sasa hivi iko kiganjani.
Yaani sasa hivi dunia yote, yani ukitaka sasa uende kuangalia Cardi B chini.
Yaani unamkuta mtu anayejua yote mambo hayo, hamjui Diamond, hajui kumuona hata sura.
Hajawahi kukutana naye, lakini anajua familia yake yote. Yote. Anamjua babake alikuwa ni Mzee Abduli, mwaka ilipofika mwaka 2021 alibadilishwa kwa Mzee Nyange. Mzee Nyange yule alikuwa na watoto wengine ambao alikuwa ni Ricardo Momo, Idi Santos na dada moja hivi. Diamond akahamia kule. Yani anakuwa anajua maisha ya Diamond lakini hajawahi kukutana naye hata kwenye show tu ya Diamond. Hajawahi kuingia. Anamuona tu kwenye Yope, anamuona tu kwenye Wa, anamuona tu kwenye magoma goma, tunasema Diamond katoa ngoma mpya, lakini kukutana naye, kuonana naye hivi karibu hajawahi kumuona, lakini anajua maisha yake kuliko hata ya kwa ukoo wao. Yaani unajua unajikuta hata ndugu zake hawafahamu, lakini unakuwa unamfahamu Blom Jones ndugu yake na Diamond, Ricardo Momo ndugu wa Diamond, Esma ndugu wa Diamond, yaani unakuwa unafahamu wote ukoo wa Diamond, lakini kuliko hata ukoo wako.
Baadhi
Cha moto hicho parefu, na ni wengi, ni wengi ambao hawajui ukoo wao, lakini wanajua ukoo wa Diamond. Ni wengi sana. Kwa Esma aliolewa na Petiti, Esma kabla ya kuolewa na Petiti alikuwa ameolewa na mwanaume mwingine akamzaa Taia. Taia baadaye sasa hivi yuko form 1. Yaani kila kitu anakuwa anakijua kuhusiana na Diamond. Lakini kwenye ukoo wao kumuuliza vipi yule mtoto wa shangazi yako? Ah, sijui, si ashakamaliza shule, si alifeli. Mara mwisho nimuonaga barabara anatembea tembea. Kwa hiyo ndo watu kama hao ndugu yangu sasa yani. Yaani ukoo wao haujui.
Vipi kuhusiana na yule mtoto wa shangazi yako eti sijui alishakamaliza shule?
Si aliolewa. Mara mwisho nimuonaga anapita pita hivi. Unajua wale watoto wako na viburi wale. Unajua, lakini mtoto wa Diamond anawafahamu vizuri sana. Wapo wengi sana hao.
Huyu hapa baada ya Uncle Shamte kupost hapo picha hiyo ya Nillan, huyu hapa akasema kwamba kwa nini familia yenu inapenda sana kumtumia Juma kutukana wazazi wenzie na Diamond Platnumz kwenye kipindi cha redio yao. Anasema leo yupo Tanasha, Zari kawa mbaya. Akiondoka akija Hamisa, mtaanza kumtukana Tanasha. Akiwa kama baba wa familia wa watoto Diamond ina kwamba anaruhusuje kwamba alafu na kwamba anaruhusuje watu wafanye waanze kumtukana, waanze kutukana mama watoto zake, alafu unakuta mfanyakazi wa babao ndio alikuwa kimbelembele kweli kweli cha kutukana hao wazazi, alafu baba hao na familia nzima inafumbia macho. Unaonaje hile swala?
Anaambiwa Uncle Shamte, ni kwa nini wanafikia hatua ya kufanya hivyo?
Yaani kwamba mfanyakazi wa babao ndo anakuwa kimbelembele
kutukana mama nani
bibi wazazi wenzake Mabosi.
wa Diamond. Alafu na nyinyi mnakaa kimya.
Mnafumbia sana.
Watu washasema kwamba Uncle Shamte hana sauti. Kwamba Uncle Shamte pale hana sauti ya kubishi, ya kuwapinga. Kuna watu wanasema hivyo, lakini mimi naamini mwanaume ni mwanaume, lazima naye atakuwa na mchango na sauti kubwa sana kwenye ile familia. Hawezi akakaa kimya tu anaona kuna kitu kinaenda vibaya afu aseme itaonekana nikisipolisemea swala itaonekana mimi pia nina akili za ajabu. Kwa inabidi niongelee.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.